Itakuwa siku hii ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Itakuwa siku hii ipi? Hii siku ya leo. Sikiliza. Ngoja nitumie huu mstari hapa. Mungu ni huyu. Njoo tutumie tu mstari. Huyu ni Mungu. Amen. Hizi ni mbingu. Amen. Hizo ni mbingu. Alafu huyu ni mwanadamu. Hii ni ardhi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anapokuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, amekaa pale, wewe uko unatakiwa uombe maombi kabla hayajapita kuja moja kwa moja hapa. Yanapita juu ya mbingu, yanaenda kufika kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yanapita wapi? Hapa kwanza. Na yakipita hapa, si yanapenya tu hapa. Lazima matengenezo ya hapa yawe yana ushirika na hapa, ili hapa papasuke asikie. Umeiona pale anasema nitasikia. Kwa hiyo anasikia kwa sababu ushirika wangu wa hapa pako sawa sawa. Pakiwa sawa sawa katika kuomba, nimepiga magoti, si naziomba mbingu. Namuomba Mungu, namwambia Baba, nina mtoto wa form 2 amekwisha kufanya mitihani. Kwenye darasa lao kuna majina matatu wanaitwa Elizabeth. Mtoto wangu asichanganywe jina kupewa kwa sababu ya jina lingine. Nataka apenye kwa jina lake. Nakuja mbele zako Bwana, naomba apite, naomba apite. Siombi mbingu, naomba pale. Sasa wakati naomba hapa, kuna uwezekano mara mbili. Mungu kwa rehema zake akapitisha yule mtoto, lakini nisione ufunuo wowote, sauti yoyote, njia yoyote, wala mpango wowote. Ila naweza nikasikia, nikaona na nikafahamu alichokisema Bwana, kwa sababu Mungu anazisikiliza mbingu, alafu ananisikia sauti yangu ikipitishwa kwenye mbingu. Wakati anasikia Hosea ananiambia hivi, anasema nitasikia. Juliana, nimesikia ulichosema. Anaanza kusema amenisikia, alafu anarudi anasema na nitazisikiliza mbingu. Mbingu zitakaa zikiwa zinaachilia mvua, kwa sababu wakati mbingu zimefungwa, uhusiano wangu na Mungu hapa uko pale pale, lakini kuna hiki kilichokaa hapa ambacho akiruhusu nipate hii fursa hapa. Utanielewa pale tukienda kwenye Daniel 10, 11, 13. Kabla tujaenda pale, unakuta tayari uhusiano na Mungu upo, lakini uhusiano na mbingu haupo. Kwenye hiyo Daniel 10 mstari wa 11 mpaka ule mstari ambao ni wa 13, utaona alikuwa anaomba. Sasa malaika anatumwa apeleke ujumbe kwa maombi alikuwa anaomba. Pale kwenye anga ya Daniel haimruhusu apewe majibu. Panatokea vita baina ya malaika wa ujumbe anayeleta ujumbe kwa Daniel, anaoleta ujumbe kwa huyu mtu hapa ambaye ni Daniel. Mbingu zinapambana kwamba huwezi peleka majibu. Kumbuka Daniel ni mtumishi wa Mungu, na si kwamba alikuwa asikilizani na Mungu, alikuwa anasikilizana naye, lakini hapa kuna njia ambayo tayari haimruhusu apokee kile anachokitaka. Kuna kifuniko kimezuia pale. Sasa ameomba tayari, Mungu anasema peleka ujumbe, nenda kaseme na Daniel. Hapa kwenye mkuu wa anga kuna vita inachezwa, huyu hapati kwa wakati majibu, kwa sababu ya hapa pana mchezo unachezeka, kuna vita inapambanwa. Sasa wakati haya majibu yanatakiwa yapite, tayari malaika tunaambiwa Mikaeli akashuka akaja kumsaidia malaika aliyekuwa anapeleka habari kwa nani? Kwa Daniel ambaye ni huyu mtu yuko hapa, mtumishi wa Bwana. Sasa wakati vita imepiganwa, kumbuka Mungu wetu ni wa utetezi, Mungu wetu ni wa upendo. Vita imepiganwa, vita imepiganwa, huyu amechopoka kutoka huku, sasa amepata upenyo, mbingu zimepigwa sawa sawa, ngumi zimechezwa, Mikaeli amepambana, malaika akapenya, mwenye ujumbe akaja. Bwana Daniel, mtu upendaye sana na Bwana. Hilo ni la kwanza, mtu upendaye.
Anayependwa sana na Bwana ndio kinanipa kipaumbele kusema kwamba kumbe unaweza ukapendwa na Bwana, kumbe unaweza ukawa na ushirika na Bwana, lakini connection ya kwako ya kupokea kwa wakati inapita kutoka hapa ikujie wewe. Amen. Sasa anasema nitaitika. Ataitikia mbingu. Mbingu zitakwenda kutika kwenye nafaka katika ardhi ambayo huyu mtu anafanya biashara au analima au ni mwanafunzi au ni mtu fulani, inaitika. Sawa, avune. Sawa, abarikiwe. Sawa, duka liongezeke. Sawa, aone manufaa. Sawa, abarikiwe kabisa. Zinapiga kelele na zinaachilia mvua, zinaachilia upako wa kibiashara, zinaachilia wema wa Bwana, zinaachilia upendo wa ndoa, zinaachilia kuolewa, zinaachilia kuoa, zinaachilia uponyaji. Unaanza kukutana na uponyaji wako, unaanza kukutana na makusudi ya moyo wa kwako. Kwa nini? Mbingu Mungu ameanza kuzisikiliza, alafu zikaanza kusikilizana na ardhi. Ardhi ikaingia ukubaliano wa kusema tunaenda. Alafu sasa zinarudi zinaanza kutoa mavuno. Huyu mtu katika duka moja linazaa duka la pili, kwa sababu Biblia inatuambia baada ya hapo inaitikia ardhi, inatoa matunda. Matunda yanamuitikia nani? Yezreeli. Inaitikia nafasi ya kwako. Mungu awabariki watumishi wa Bwana.